Kutoka uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, ni pembezoni kidogo mwa jiji hili la Dar es Salaam. Mandhari ya hali ya hewa iko timamu, iko njema kweli kweli, kutoka hapo uwanja wa Azam Complex, ikiwa leo ni Mei 21 ya mwaka 2024, ni siku ya Jumanne ambayo imeweza kutimia kwa siku hii ya leo, ikiwa ni takriban ya michezo kadhaa ambayo iliyosalia katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba hii leo ataingia dimbani kwenda kumkaribisha Geita Gold kutoka kule mkoani Geita, ambao wao wapo katika nafasi mbaya kweli kweli kuelekea katika mchezo huu wa leo, ikiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Simba akiwa na alama 60 na huku anaye kuwa mbele yake ni Azam Football Club ambaye yeye pia akiwa na alama 60. Azam hii leo ataingia dimbani kwenda kumvaa JKT Tanzania majira ya saa 4 kamili za usiku. Mchezo wa awali ni mchezo wa Simba Sports Club ataenda kumkaribisha Geita Gold majira ya saa 1 kutoka hapa hapa katika dimba hili la Azam Complex. Watu wachache wakiwa wanasalia ama kujongea ama kufika katika dimba hili la Azam Complex kwa ajili ya kuja kulitazama soka hii leo, kuja kwenda kumtazama mnyama ambaye mchezo uliopita pale makao makuu ya taifa la Tanzania, katikati ya taifa hili la Tanzania, Dodoma, ambapo Simba alienda kumvaa Dodoma, ambao mchezo huo ulitamatika kwa dakika 90, Simba akiwa amepata ushindi wa goli moja, goli la Fred Michael Koblan, ambaye Simba kutoka alama 57 mpaka kufikisha alama 60 kutokana na goli bora liloweza kufungwa na Fred Koblan ambaye ni Michael, ambaye yeye aliweza kulipatia goli la kwanza dakika za awali kwelikweli katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii leo ni siku nyingine mpya, hali ya uwanja iko njema, watu mmoja mmoja wakiwa wanajongea katika maeneo haya ya Azam Complex kwa ajili ya kuja kumtazama mnyama, kuja kumwangalia mnyama nini ambacho atakachoenda kufanya hapo baadaye. Lakini mashabiki wa Simba mmoja mmoja wakiwa wanasalia hapa kujongea kuja kumtazama mnyama majira saa 1 kamili za jioni, ambapo Simba wataingia dimbani kwenda kumkaribisha Geita Gold mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwani wao mashabiki wa Simba wanasemaje mpaka hivi sasa kushika nafasi ya tatu, huku Azam akishika nafasi ya pili akiwa na alama 60 na huku Simba pia akishika alama ya tatu huku akiwa na alama 60. Tofauti ya magoli, Azam wakiwa na magoli mengi ya kufungwa na ya kufungwa pia, lakini Simba nao pia wakiwa wanaofuata Azam nyuma ya Azam. Mashabiki wa Simba wanasema kwamba msimu huu kwao ni mbaya kwelikweli, lakini wao wanajinathibu na kusema kwamba tuko njema na tuko imara. Mchezo unaofuata ama ligi ya msimu ujao tutakuwa moto zaidi, huku tetesi kibao zikihusishwa na klabu hiyo ya Simba. Mabululu ambaye huyu ni Mwangola kutoka pale nchini Angola anahusishwa kujiunga na wana Lunyasi wekundu Msimbazi Simba. Lakini tetesi zingine zimeenda mbali zaidi ya kusema kwamba kina Faisal Salum Toto nao pia wanahusishwa na kwenda Simba Sports Club, huko Fiston Kalala Mayele, huko Prince Dube Mpumelelo, wote hao wanahusishwa kwenda kwa mnyama. Yapi yana ukweli ndani yake, yapi ambayo yalikuwa na mashiko ndani yake? Tusubiri na tungoje kuona klabu ya Simba itakuja kutoa tamko gani kulingana na hiki ambacho kinachozungumzwa, kinachosemwa midomoni mwa watu. Hii ni BM News, tuko hapa uwanja wa Azam Complex kwa ajili ya kukusanyia matukio yote yanayotoka hapa kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba hii leo wataingia dimbani kwenda kumvaa Geita Gold majira saa 1 kamili za jioni, hapo ambapo Simba anaenda kuisaka alama tatu, huku Azam wao pia wakiwa hapo hapo dimbani majira saa 4 kamili za Usiku kwenda kumvaa JKT Tanzania. Huu ni mchezo mgumu kwelikweli kwa timu zote mbili, hali ya kuwa Geita Gold wapo katika nafasi mbaya kwelikweli, na wanasema kwamba ni tayari wameshaweza kushuka daraja. Kwa hiyo wao sasa kilichobakia hapo ni kwenda tu kukamilisha ratiba. Yapi ambayo itaenda kutokea hapo baadaye, yapi ambapo Simba ataenda kupata ushindi kama mchezo uliopita, tusubiri na tungoje kuona. Kabla ya Simba kucheza na Dodoma Jiji, Simba alicheza na Kagera Sukari pale Kaitaba Misenyi kule mkoani Kagera, ambapo Simba aliweza kutoa sare ya goli 1-1, goli ambalo lilofungwa bora kabisa Ladack Chasambi, na huku likifungwa na Obrey Chirwa kwa upande wa Kagera Sugar. Ni mchezo ambao ulikuwa mzuri kweli kweli na kila mmoja akiwa analizungumza lake. Miongoni mwa makocha ambao bora kweli kweli ambapo Simba anaweza kusumbuliwa na makocha hao ni kocha mmoja Dennis Kitambi, ambaye huyu alikuwa akifundisha Namungo Southern Killer, kwa hivi sasa yupo Geita Gold. Ni miongoni mwa makocha ambao anawafahamu vizuri klabu ya Simba tangu pale alipokuwa kwenye klabu hiyo ya Namungo aliweza kuwasumbua kwelikweli Simba Sports Club, lakini kwa hivi sasa tangu alipoweza kuhamia Geita Gold, unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani? Dennis Kitambi ataendelea kufurukuta ama kwenda kuwasumbua Juma Ramadhani Mgunda ambaye kwa amekaimu nafasi ya kocha baada ya kocha Abdul Haki Benchikha kuondoka katika viunga hivyo vya Msimbazi? Tusubiri na tungoje kuona. Jana kwenye press ya waandishi wa habari pamoja na makocha timu zote mbili, Juma Ramadhani Mgunda aliweza kuzungumza mengi kwelikweli kuhusiana na mchezo huu ambao hii leo utaenda kuchezwa hapa katika uwanja wa Azam Complex, na kama unavyotazama hapo geti hilo nambari 1 likiwa limeandikwa Complex Azam likiwa linasubiri mashabiki, ambapo baadaye wataenda kuna kutazama mchezo huo. Lakini jana bwana, kwenye mchezo kwenye press ya waandishi wa habari na Juma Ramadhani Mgunda aliweza kuzungumza mengi kweli kweli kuhusiana na kuelekea katika mchezo huo. Amesema kwamba ni mchezo ambao ni mgumu kweli kweli. Tunafahamu Geita Gold ni timu ambao ni mzuri kweli kweli, ni timu ambayo inasusumbua sumbua mara kwa mara, lakini isitoshe hata kocha ambaye anaifundisha klabu ya Geita Gold Dennis Kitambi ni miongoni mwa kocha bora ambao anawajua ni jinsi gani Simba ni timu ya aina gani. Tunafahamu timu ambayo Geita Gold wapo katika nafasi mbaya kushuka daraja, lakini hii isitupelekee sisi kwa dharau Geita Gold. Tunajua nafasi waliokuwepo ni mbaya zaidi, na sisi nafasi tuliokuwepo tunahitaji nafasi ya pili ili kwa msimu unaokuja twende kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni mchezo ambao unaenda kutoa taswira timu zote mbili, nani ambaye ataenda kuikata tiketi ya kuelekea hatua inayofuata na nani ambaye ataenda kukata tiketi ya kurudi nyuma ama kushuka daraja katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Simba wao wanazihitaji alama tatu muhimu kweli kweli katika mchezo huu, lakini pia hata hawa Geita Gold nao pia wanazihitaji hizo alama tatu ili kujihesabia sabia, huenda Mungu yakatokea Mungu mengi kwenda kusalia katika ligi kuu Tanzania bara. Tusubiri na tungoje kuona. Simba hii leo ataenda kumkaribisha Geita Gold majira saa 1 kamili za jioni, na kama unavyotazama uwanja hilo ni geti nambari 2 liko njema kwelikweli, likiwa limesimamishwa na walinzi hapo kwa ajili ya kuweka usalama kwelikweli. Jeshi la polisi Tanzania liko hapa njema likiwa tayari kabisa kuweka usalama na kulinda mali za Watanzania ama mali zitakazoweza kuwazuia watazamaji kuja hapa kulinda mali zao pamoja na amani kutawala katika dimba hili la Azam Complex. Mimi naitwa Mpekuzi.com, hii ni BM News TZ.